Yanga lazima nishushe daraja msimu unaofuata. Hakuna mtu yeyote wa kuepeka na Simba lazima atakuwa bingwa msimu huu, bingwa msimu ujao, miaka yote. Yaani Yanga nyinyi mtakuwa kazi yenu kushiriki championship, hakuna tena kuingia ligi kuu. Mimi nimetangaza kumloga Allan Okello, mpaka leo hiyo Okello unamsikia kafunga goli. Yanga lazima kesho afungwe goli 3. Yaani hauwezi kuepeka ushindi wa goli 3 kwa Simba. Simba lazima ampakate Yanga kisawasawa, amshone kisawasawa goli 3. Ni mwezi wa Ramadhani, siwezi kuzungumza uongo.
Bana, kuchi kuna kucha, ile siku ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa hatimaye inakaribia. Tunahesabu masaa kadhaa kuelekea katika dabi ya Kariakoo, ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, dimbani New Amani Zanzibar, wananchi wanaita Guantanamo Bay. Niko na mganga wa Yanga, yeye nataka nisikie maoni yake kuelekea mchezo huu wa dabi ambao Young Africans wana rekodi bora sana wakiwa wameshinda dabi 6 mfululizo. Hii inaenda kuwa ya 7 kama ikitokea wakishinda, lakini Simba mara 6 mfululizo hawajapata alama hata alama moja. Tunaenda kuzungumza mengi kwelikweli na mganga wa Yanga. Bana, inakuwaje?
Kwema ndugu yangu, kwema.
Naona uko ndani ya vazi.
Naam, niko katika kanzu la heshima kabisa.
Ndio.
Kanzu ya Bwana Mtume.
Bana, Dabi bwana, kesho ndio inaenda kuchezwa Zanzibar. Wengi wanasema Yanga na rekodi nzuri na mnaenda kufanya vizuri. Maoni yako ni yapi?
Ni kweli Yanga ana rekodi nzuri kwa kumfunga Simba takriban mara 6 mfululizo, lakini mwisho wa kumfunga Simba ilikuwa ni dabi iliyopita. Lakini hii ya kesho nakuhakikishia ndugu mwandishi, wallahi wa billahi thumma wallahi, Yanga hawezi kushinda. Mpaka hivi tunavyoongea mimi na nyinyi, tayari nimeshaagiza container la majini takriban 70 kutoka Japani. Hao majini, container la majini 70 kutoka Japani.
Container.
Na kuhakikishia hao majini ndugu mwandishi, wakizunguka pale uwanja wa Benjamin, ule uwanja wa Amani, wallahi wa billahi Yanga wapige mpira unavyojua lazima upaishe juu. Huu ni mwezi wa Ramadhani, siwezi kuongea uongo, nachoongea ni kweli. Majini takriban 70 nimewaagiza ili kuhakikisha Yanga anasulubiwa na kufa kifo kibaya sana. Yanga hawezi kushinda goli hata moja, lazima Simba ashinde goli hizo. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Baada ya mechi mtakuja kwenye peji yangu mtaniambia kweli Sheikh Sharif na mganga wa Yanga umeongea sahihi, wewe kweli unatakiwa uaminiwe.
Container la majini.
Container la majini 70 nimehakikisha naagiza kutoka Japani ili Yanga afungwe goli hizo. Wallahi wa billahi nawapia, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, siwezi kuzungumza uongo. Yanga lazima kesho afungwe goli 3. Yaani hauwezi kuepeka ushindi wa goli 3 kwa Simba. Simba lazima ampakate Yanga kisawasawa, amshone kisawasawa goli 3. Huu ni mwezi wa Ramadhani, siwezi kuzungumza uongo. Yanga hawezi kushinda goli lolote hata moja.
Lakini unasema majini yana uwezo wa kupotea paa yakatokea kule, yakatoka paa yakaenda China. Wewe majini yako unayaagiza kwenye container. Au hayo yenyewe hayana uwezo ule wako?
Yeah. Nimeagiza kwenye container kwa sababu kuepuka, unajua kuna namna unaweza ukatuma ukashangaa wamesambaa sambaa, kwa mwisho wa siku anajikuta tena badala ya Simba kushinda Yanga ndo anashinda. Maana yake lengo la kuagiza wawekwe sehemu moja, waje kwa mtu ambaye anatakiwa awatumie hao majini. Na niwahakikishie ndugu yangu mwandishi, Yanga namna ambavyo nimechungulia hii mechi, wallahi wa billahi niwahakikishieni, yani katika mechi ambayo nitatumia majini wengi. Na nipende pia kuchukua fursa hii kuwashukuru waganga na wachawi wote Tanzania nzima. Ndio maana nikisema mimi ni mganga mkuu, watu wawe wanaelewa. Tanzania nzima nimejaribu kushirikiana na wachawi wakubwa wote katika mikoa yote ikiwemo Sumbawanga, Kigoma. Kuna kipindi kama uliona nilikuwa nazunguka zunguka, nimefika mpaka Kigoma. Nilikuwa nazunguka kwa wachawi na washirikina wale waganga wakubwa ambao najua ni namna gani tunaweza tukaisaidia Simba ashinde. Na niwahakikishie tu ndugu yangu, Simba uhakika wa kushinda goli 3 upo, sio wa kubahatisha, ni uhakika ushindi upo. Wana Simba, nendeni uwanjani mkiwa mkijiamini, nendeni uwanjani mkiwa na mori na morali ya kutosha, shangilieni timu yenu, jueni kabisa kwamba sisi lazima tuondoke uwanjani tukiwa tunafurahi, kwa maana Simba lazima ashinde goli 3.
Nini ambacho kinakusukuma kuyafanya haya? Wewe ni shabiki wa Simba, unafanya kwa sababu ya ushabiki au kuna kipi ambacho unakifanya kwa ajili ya haya?
Mimi sifanyi kwa ajili ya ushabiki. Mimi nafanya kwa sababu ya kuikomoa klabu ya Yanga. Yanga ninawadai shilingi milioni 40 hawajanilipa, lakini pia kulikuwa kuna shilingi milioni 20 ambazo mimi nilikuwa nawadai kama bonus za mimi kuwafikisha kombe la shirikisho finali. Mimi kama Yanga, unajua Yanga kuna taasisi kabisa ya uganga tofauti na timu zingine kama Simba. Simba wao wanategemea Mungu, hawategemei uchawi. Yanga uganga ni taasisi ambayo inajitegemea. Mimi nilikuwa nipo Yanga pale kama mganga, nilikuwa nalipwa mshahara kabisa kila mwisho wa mwezi, mshahara unasoma, lakini pia nilikuwa na watendaji wengine kama 10 hivi ambao wapo chini yangu na waongoza. Na ndio maana basi mimi ni mganga mkuu, watu wao wanaelewa. Wale watu 10 wote tulikuwa tuna taasisi kabisa ambayo nafanyaje, inajitegemea. Maana hata mikoa tulikuwa tukisafiri, mimi nilikuwa ndo mtu ambaye leo niko Dubai, kesho niko huko, kesho niko huko, Yanga kwa kinisafirisha. Sasa inapotokea kwamba wakaniambia kwamba mkitufikisha finali kombe la shirikisho, sisi tutakulipeni shilingi milioni 20 kama bonus nje ya mshahara, na nyinyi mlikuwa ni mashahidi, mmeona Yanga alifika finali kombe la shirikisho.
Hakuna mtu ambaye hajaona, ameona. Milioni 20 ambazo nitakuwa nilipe sijalipwa. Kuna milioni 40 ambazo mimi nilikuwa nawadai kama sehemu ya mshahara sijalipwa. Juma shilingi ngapi? Milioni 60. Na nikawaambia kabisa kwamba kama Yanga ikatokea hawajanilipa shilingi milioni 60, achilia ukitoa mbali milioni 40 na hii milioni 20, jumla milioni 60, mimi nitafanya juu chini. Msimu huu nimechelewa, ni sio mnafiki. Msimu ujao wallahi wa billahi, mama yangu mzazi, naishusha Yanga daraja ndio championship, na hakuna kunizuia ile. Yani hakuna mtu yoyote kunizuia mimi kuishusha Yanga daraja. Yanga naishusha daraja wallahi wa billahi, nawaambieni kabisa, mimi siwatishi na hakuna shabiki yoyote wa Yanga kuniogopesha mimi wala kunitisha. Hakuna shabiki yoyote wa Yanga kunifanya chochote. Hakuna shabiki yoyote wa Yanga kunizidi mimi uchawi wala ushirikina. Yanga nashusha daraja, hakuna kunitisha, hakuna kunifanyia chochote. Na kama kuna mtu anadidika anasema kwamba wewe sio mganga, atoke hadharani hapa tupigane vitimbi na vitishi vya kichawi. Yoyote kama anajiamini, kama unajiamini kwamba mimi sio mganga na Sheikh Sharifu, toka hadharani sema wewe sio mganga, tutishane hapa tufanyeni vitimbi vya kichawi, alafu uone nakupa masaa mawili tu, wewe haupo hapa.
Unaweza kufanya manuva nuva hapo.
Sasa huu ni mwezi wa Ramadhani, siwezi kufanya uchawi hadharani. Nimefunga ndugu mwandishi, lakini namwambia tu mimi niko tayari kuacha funga yangu ipotee bure. Kama huyo mtu akatoka hadharani akasema kwamba wewe sio mganga wala sio Sheikh Sharifu, mimi ndio mganga wa kwanza wa Yanga au mganga wa kwanza anatembea na bodyguard ananilinda, mimi nalindwa. Yaani ukiachilia mbali mashetani majini na nini, nina bodyguard huyu hapa ananilinda. Njoo na vurugu zako, njoo na nini, na hapa ipo. Nina bodyguard huyu hapa. Yanga lazima nishushe daraja msimu unaofuata. Hakuna mtu yeyote wa kuepeka na Simba lazima atakuwa bingwa msimu huu, bingwa msimu ujao, miaka yote. Yaani Yanga nyinyi mtakuwa kazi yenu kushiriki championship, hakuna tena kuingia ligi kuu.
Bodyguard anaweza kusema neno kidogo?
Anaweza kusema neno.
Bodyguard.
Habari.
Salama vipi bwana?
Safi, namshukuru Mungu.
Ndio bwana.
Na
Huyu jamaa unamlinda na nini?
Huyu namlinda kama jinsi nilivyo.
Ndio.
Usiongee sana bodyguard, sio katoa siri za kichawi kuelekea dabi.
Ingawa sina.
Oh, shangaa nimekwambia kuna majini takriban wangapi wako nyuma yake hapo. Kashangaa umetoa siri za dabi, Simba amefungwa. Mara wewe mwandishi sikuelewi, ni kama una uyanga uyanga hivi.
Na
Kwa hiyo huyu ni mlinzi ndio ujue na hapa ipo. Ukileta vurugu unayo.
Imo.
Majini pia wapo. Fanya masiara. Mimi mtu mkubwa. Mimi wasanii wakubwa mimi nimewatengeneza, wachezaji wakubwa unajua mimi nimewatengeneza. Mimi nimetangaza kumloga Allan Okello mpaka leo hiyo Okello unamsikia? Kafunga goli. Nataka nitoe ahadi nyingine sasa. Ahadi ambayo nimeweka imeshindwa kutimia. Nisema kwamba Okello akifunga goli hata moja, mtembezo uchi Kariakoo. Hajafunga.
Okello
Akifunga goli hata moja, mtembezo uchi Kariakoo, mpaka leo hajafungwa. Hajafunga.
Akifunga kesho itakuwaje?
Hawezi kufunga. Allan Okello ataondoka ligi kuu bila kufunga goli hata moja mzee. Mimi nimemtoa mganga Sumbawanga. Huyo mganga amenipa jini ambaye anaitwa Okorochi. Unamjua jini Okorochi? Amenipa mganga kutoka Sumbawanga. Imagine jini anatoka Sumbawanga kwa ajili ya Okello tu. Yaani yule jini nimemtoa kwa ajili ya Okello tu asifunge, alafu naambia afunge. Hebu acha masiara. Ndio maana nilivyoona kwamba kuna mechi ya dabi, nikaangalia wachezaji ambao wana consistency nzuri kama Pacome, nikamtia majeraha. Clement Mzize majeraha. Mechi ya kesho hawezi kucheza. Maana yake nini? Maana yake kuna namna kubwa ya Simba kushinda mechi ya kesho.
Wanasema kuna Depu kule.
Depo hamna kitu mzee. Depo hamna kitu na kesho Depo peke yake, Depo peke yake.
Anafunga.
Yaani ile ule yani Depo ukiona anatembea kwa mtu mwenye macho mawili atakuwa anazunguka na majini yao. Depo mchezo wa kesho akipiga mpira unapaisha juu. Wallahi nakwambia, nitakuja kuniambia.
Depo kesho atakuwa?
Akipiga mpira unapaisha juu, mtakuja kuniambia wallahi bilahi. Depu katika mchezaji ambao kesho ataonyesha kiwango kibovu ni pamoja na kesho. Kwanza akipata mpira hata kwa anaona ampie mpira nani. Anashangaa mpira anao mguuni, mwisho wa siku amepokonywa siku mara Kapombe, wameenda wamepewa mimba. Kesho Yanga lazima apewe mimba tatu na baada ya miezi 9 atajifungua. Nawaambieni ukweli. Sio kama natania, mimi ni Sheikh Sharifu na mganga ambaye sina masiara. Na nimetoa angalizi kabisa, kama kuna shabiki yoyote wa Yanga anajijua yeye anajiweza kwa uchawi, anifuate hapa, naambia wewe Sheikh Sharifu, wewe sio mchawi, sio una lolote, njoo hapa tumieni vitimbi vya kichawi nikuonyeshe. Mimi nina majini wawili tu ambao nikisema nitume hapo hapo, yaani mimi sina haja kutumia majini yangu si nini. Wewe toka tu mtandao naambia bwana wewe huna uchawi wowote, afu kesho utanipa majibu. Hakuna shabiki wote wa Yanga kuniweza mimi kwa uchawi, hakuna. Mimi nilivyokuwa Yanga pale, mimi nilikuwa nasaidia Yanga mpaka wachezaji wabovu wabovu, mimi nawasaidia wale wachezaji wanakuwa wachezaji wa maana. Sasa hivi umeona wachezaji wote wanakuwa wabovu, wote wamefeli. Wakina Balakonte wote wamefeli.
Kwa hiyo umetuambia magoli matatu kesho Simba atashinda.
Yeah.
Tuambie basi na nani atashinda?
Sasa unajua kwenye kutabiri magoli ya wachezaji, kama nikisema mtabiri fulani fulani atafunga, hiyo inakuwa ni ramli ambayo kwa mwezi wa Ramadhani kwa mimi Sheikh Sharifu siruhusiwi, lakini kwa sababu nazungumza kitu ambacho kipo cha kesho, Simba anashinda goli 3, kama si 3 ni 2.
Si mganga?
Yaani utabiri wa kesho watu wanabidi waondoke tabiri hizo. Simba kesho anashinda goli 2 mpaka goli 3. Na huu utabiri umehitilafiana kwa sababu ya majini wawili. Jini mmoja ameniotesha kanambia kwamba Simba anashinda goli 2. Jini mwingine akanambia Simba anashinda goli hizo goli 3. Lakini hawa wote hawajawahi kuongea uongo. Maana yake inabidi tusubiri mechi ya kesho tuone, je, Simba anashinda goli 2 au 3, lakini sio chini hapo ndugu mwandishi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.